Ona kilichokifanyika hapa. Nawashukuruni sana watendaji ambao mnafanya kazi hii. Mnaweza mkawa mnafikiri mnafanya kazi kwa ajili ya mazingira na kuboresha mazingira, lakini sisi kule hospitalini kule mnahitaji hospitali yenu ya Benjamin Mkapa, twaje ile pale, si ndio eh? Ya mkoa General kule mnatupunguzia bajeti ya dawa. Wangapi mnatupunguzia bajeti ya nini? Ya dawa. Wangapi wanasema nyie si wafanya biashara jamani? Wangapi wazuri wa kupanga bajeti? Si mnataka bajeti faida unayopata isitumike ovyo, si ndio jamani eh? Mkifanya mazingira yenu kuwa mazuri, gharama ya kusafisha mazingira ni kidogo kuliko gharama ya wewe kwenda hospitali kwa ajili ya kujitibu magonjwa yanayotokana na mazingira yako kuwa machafu. Mmenielewa jamani eh? Gharama ya kusafisha mazingira ni kidogo kuliko gharama ya wewe kwenda hospitalini kujitibu magonjwa ambayo yanatokana na uchafu wa mazingira. Wangapi leo wanasema leo kwenye soko hili tutahakikisha tunapunguza gharama za matumizi ya kwetu nyumbani kwa kufanya usafi, kwa sababu hatutaugua na fedha ambazo tungetumia kwenda hospitalini zitabaki kwenye familia. Wangapi wananielewa? Si mnanielewa vizuri eh? Lakini gharama sio fedha, gharama tu sio fedha au kwenda kupata matibabu hospitalini, lakini mojawapo ya vitu ambavyo vitatuongezea umri wa kuishi ni pamoja na kufanya usafi wa mazingira yetu, kwa sababu watu wengi wanakufa na magonjwa tena sana ambayo yanatokana na uchafu wa mazingira. Tuko pamoja jamani eh? Watu wengi wanaugua na wanapunguza umri wao wa kuishi kwa magonjwa ambayo ilichotakiwa tu kufanyika ni kusafisha mazingira na kuishi kwenye mazingira masafi. Hayo magonjwa yasingetupata. Leo hapa siku hizi hata mbu wanauma mchana, wanauma saa ingine jioni, si ndio jamani eh? Maana yake usiposafisha mazingira, mmeona vitu hapa ambavyo kidude kile cha soda, sema kidude cha soda. Kidude kile cha soda kikikaa maji kwenye maeneo machafu alafu kikaingia maji, kina uwezo wa kuzalisha kuanzia zaidi ya mbu 400. Kidude kimoja cha soda, mbu mia ngapi? Maana yake kwa kidude unachokiacha kinakuwa kimekaa ovyo ovyo kwenye mazingira bila kuweka sehemu ambayo haiwezi ikatuamisha maji. Mnazalisha ndani ya soko lenu, ndani ya maeneo yenu mnayoishi zaidi ya mbu 400 kwa kidude kimoja. Je, leo tu hapa tulipoanza sorting hapa tumekuwa na vidumu vingapi? Tumekuwa na vidude vingapi? Mnanielewa jamani? Wangapi wananielewa maana ya mazingira? Leo hawa hawajaja kusafisha mazingira ili yawe safi tu. Yamekuja kusafishwa mazingira ili tusife, ili tusiugue, ili tuweze kupanga bajeti vizuri ya familia. Unaambiwa ukienda hospitali kama hujalipishwa hela nyingi sana, unaweza ukakuta umetokwa 600,000, 500,000. Uongo? Lakini inawezekana ukakaa mwezi mzima unafanya biashara hapa sokoni usizalishe hela hiyo. Uongo? Sasa wangapi wamenielewa hiyo sindano? Si ni sindano mbaya, lazima tuikwepe, au nyie mnaonaje? Wangapi wanakubaliana na mimi jamani? Lakini leo naongea na Wanadodoma, naongea na Wanadodoma. Wanadodoma bwana, ninaomba wangapi wako tayari kukubali ombi langu? Mnakubali eh? Semeni haki ya Mungu hatutawasaliti. Ombi langu hamtalisaliti. Semeni haki ya Mungu hatutasaliti ombi lako. Si ndio eh? Ninawaomba sisi kule kwetu, mimi natoka, yaani ukipita tu kwenye mkoa kwetu leo sasa hivi mvua zinanyesha, uwezi ukakuta familia ambayo hainunui miti. Uwezi ukakuta familia, kila familia inanunua mti. Sijui kama unanielewa eh? Kila yani ni faraja, ni mojawapo ya sifa mtu kuja nje kwako akakuta miti mingi. Sasa nyie Dodoma, na niko na watumishi wapo halmashauri, eti mmetupangia tujenge nyumba ya rangi gani ya bati kwenye eneo la Dodoma, lakini hamjatupangia tuotesheje miti. Mnasimamia rangi ya bati kuliko uoteshaji wa miti. Sasa hiyo nayo ni shida, umenielewa eh? Kwa hiyo hiyo sindano simuichukue. Yani wewe mimi bati yangu nanunua kwa hela yangu, unanisimamia kuliko kunisimamia nioteshe miti. Sasa hiyo nyie halmashauri na jiji hili sijui mji huu, si ndio? Sasa jinsi ambavyo mnatumia nguvu nyingi kusimamia watu wajenge nyumba yenye bati rangi gani, tunawaomba nendeni mkasimamie, kila mtu aoteshe hata miti 20 kwa mwaka huu mpaka tunafika mwezi wa 12 tuwe na miti 20. Si ndio jamani eh? Wangapi wanasema kia Mungu hatutasimamia tutaotesha wenyewe? Si ndio eh? Tutaotesha wenyewe, tutaotesha wenyewe. Tena kuna miti mizuri ambayo inaota haifi kirahisi. Midodoma, inaitwa midodoma eh? Haki tukiotesha midodoma kwenye shule zetu, wangapi ni wazazi? Wote. Haki ya Mungu semeni, tukubaliane kila mtu anampa mtoto wake mti akautunze shuleni. Wangapi watampa mtoto wake mti akautunze shuleni? Wangapi watampa mtoto mti akautunze shuleni? Mbona wote hamunyoshi? Aise, watu wa Dodoma mnanichanganya akili. Kwa hiyo kila mtu atampa mtoto wake mti akatunze. Tuko pamoja eh? Wangapi atasema nitakuwa napiga mswaki pembeni ya mti ambao nimeuotesha? Nimeeleweka jamani eh? Sasa nimalizie kwa kusema sawa eh? Ukiona magonjwa ya milipuko kama korona na magonjwa mengine, maambukizi ya magonjwa, tumeharibu mazingira. Kuna maeneo ya mapori ambayo tayari yamevamiwa, hayajatunzwa. Kuna wanyama wadudu ambao walikuwa wanakaa huko porini, kwa sababu sisi tumeharibu mazingira na yale mazingira yao yameharibika, wametoka kuja kujichanganya na sisi binadamu. Yaani kuna nyoka ambaye alikuwa hajawahi yeye kutoka msituni, lakini kwa sababu ya uharibifu wa mazingira wametoka manyoka mbalimbali, wadudu mbalimbali wamekuja na sisi. Matokeo yake ni kwamba wanakuja na mavirus, wanakuja na mabakteria. Ndio maana sisi tunapambana kila siku na milipuko. Milipuko kwa nini? Kwa sababu kuna aina ya mabakteria, mavirus ambayo yalikuwa yako huko porini na wanyama wenyewe wamekuja wamejichanganya na sisi, matokeo yake vinazaliwa vimelea mbalimbali ambavyo vinaathiri binadamu. Wangapi wamenielewa vizuri? Si mnajua korona kidogo itusababishe na mpaka sasa inatusumbua. Wangapi wamechanja? Ngoja, tulikuwa na wagonjwa mwezi huu, tulikuwa na wagonjwa, umenielewa eh? Mwezi huu tulikuwa na wagonjwa, tulikuwa na watu waliolazwa juzi hapa mwezi huu, watu waliokufa kwa ajili ya korona mwezi huu, yani siku mbili hizi ni watatu, lakini wote ni wale ambao hawajachanja. Lakini wale waliochanja wamepata ka korona kakapita kama mafua, alafu wanatembea zao kufanya shughuli zao. Sawa jamani, wangapi wanasema kuchanja ni ujanja? Tuko pamoja eh? Kwani nyie mnaogopaje? Kwani sisi ndio tulikuwa tunasema tusubiri kwanza tusichanje? Wabishi wenyewe si tulikuwa ni sisi au uongo? Na tumethibitisha, tuna hakika sasa kwamba ni chanjo salama. Si kuna duka la dawa pale linaitwa Machuga, si ndio eh? Lakini dawa zote zinazoingia pale, yoyote inayoingia nchini, hata ambazo mlikuwa mnazitumia paracetamol, huwa hata ikiingia leo nyingine kutoka Ulaya, pamoja iko hapa tayari nchini, ni lazima tuipime, tujiridhishe kwamba iko salama, ndio iruhusiwe kuuza kwenye duka. Hata wakati wa corona chanjo tulichelewesha kwa sababu tulitaka tufanye nini? Tujiridhishe, na rais wetu amejiridhisha na akachanjwa yeye, ndio maana tunasema tuchanje sasa. Wangapi watachanja sasa? Kwa wale ambao hawajachanja, waliochanja hebu nyosha mkono. Bwana, Dodoma mko vizuri, soko la Mavunde, endeleeni kuchanja. Ndugu zangu, leo mimi sio kuhutubia, tuko pamoja jamani eh? Lakini nimekuja kuwaomba mambo matatu, sawa eh? Usafi wa soko ili tupunguze bajeti ya nyumbani, si ndio eh? Lakini nikaja kuwaomba kuotesha miti, lakini nimekuja kuwaomba tuchanje, sawa eh? Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, sawa eh? Rais wetu anawapenda sana. Kwa kipindi kifupi angalia Dodoma yenu imepewa hela nyingi kwenye afya tu, sisi ni zaidi ya bilioni 48 mmepewa kwenye mkoa wenu kwa kipindi kifupi, haijawahi kutokea. Tuko pamoja jamani eh? Na mimi nataka kuambia Benjamin itabadilika, hospitali yenu ya referral pale itabadilika, lakini zitajengwa, zitanyanyuka hospitali zingine na huduma zingine nyingi. Kikubwa, hebu fanya usafi, boresha mazingira yako, otesha miti ili uokoe hela yako, lakini uishi maisha marefu, uone makubwa yanayoletwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, Mungu awabariki.